Yes, ni aje bro?
Poa sana ndugu yangu.
Unaitwaje?
Naitwa Nelson Mandela. Natoka Migori County.
Nelson Mandela wa South Africa.
Yes, Nelson Mandela wa Kenya, the only existing Nelson Mandela.
Okay.
Yes.
Umesema he?
I'm Nelson Mandela from Migori County, Awendo constituency, Kokuro village. Mimi ni political and human rights activist based in Nairobi. I want to comment about hii issue ya Mutahi Kahiga, Governor Kahiga. Hii mwaka October 15th tumekuwa na huzuni ndugu yangu. Huzuni kwa sababu gani? Kwa sababu Right Honorable Raila Amolo Odinga aliweza kufariki. Raila Amolo Odinga, ukifuatilia historia yake ndugu yangu, ni mtu ambaye ametutendea mengi. 2010 kuna constitution ili ilitengenezwa 2010. Hii constitution ndio ilituletea mambo na ugavana hii Kenya. Raila Amolo Odinga alifight against single party system hapa Kenya, tukakuwa na multi party hapa Kenya. Leo hii tunasikia gavana wa Nyeri ameamka na kusema yeye amefurahi kwa sababu wa Kenya na dunia mzima imepoteza nani? Right Honorable Raila Amolo Odinga. Nataka nikuambie hivi ndugu yangu, and I want to talk to Governor Kahiga. Yeye leo hii ni governor kule Nyeri kwa sababu gani? Ya Raila Amolo Odinga. Without Raila Amolo Odinga hatungekuwa na hii system ya county government. And I want to tell him, I want to call Governor Kahiga out. Hiyo statement ulitoa, we know kuna pengine ulitumwa na mtu. Tunataka kukuambia as young people of this country, rudi kwa huyo mtu alikutuma, umwambie Wakenya wamekataa ukabila na kuongea vibaya kuhusu wale watu ambao wamelala na wanaongojea kwenda mbinguni kama Raila Amolo Odinga. Nataka kuambia Gavana Kahiga, tunataka uchukuliwe hatua. NCIC baada ya kuhoji Gavana Kahiga, ODPP, DPPP, chukua hiyo file. We want the governor to be arrested na achajiwe kotini, na hivyo hata kama tumemsamehea, lakini tuone amefikishwa kotini, amechajiwa. Kama ni vizuri afikishwe wapi? Industrial area, na afungwe kama ni vizuri, apelekwe hata kama ni Kamiti. Nikimalizia ndugu yangu, I want to say this. Right Honorable Raila Amolo Odinga ametusaidia kama vijana, amesaidia watu Gen Z, amesaidia wazee, amesaidia wamama, na saizi tumempoteza. Tusimame wima, tusianze kutusiana, tusianze kuongeleshana vibaya. Let us be one people, let us be one nation, na tupendane ndio tusonge mbele kama Wakenya na dunia mzima tuta set example and we'll be very great people in this world.
Bwana Mutahi Kahiga ameomba msamaha ndugu yangu. Wewe kama mfuasi wa Raila Amolo Odinga, the Right Honorable hayati, do you forgive Bwana Kahiga?
At personal level, I forgive Governor Kahiga. Lakini vile nilisema, NCIC after that interrogation, ODPP tunataka wachukulie gavana hatua, afikishwe kotini na Wakenya waridhike na dunia mzima iridhike.
Okay.
Yes.
Thank you so much for your opinion. I hope the message is home. Bwana Kahiga, Mutahi Kahiga, I hope you are watching this from wherever you are. Thank you so much, bro.
Okay, thank you my brother.
Karibu tena.